Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Kumbuka ya kwamba leo ni siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka wa 2020, ikiwa kama kawaida kama kawa mida ya saa 8 hivi au saa 9 watu na kipindi chetu maridhawa kabisa ambacho ni kipindi cha Mjadala Wazi, ambapo leo studioni mwetu nimeweza kuambatana na wageni wangu ambao mnawaona si wageni wageni katika studio hizi, bali ni wageni wenyeji ambao watupo nao mara kwa mara katika program tofauti tofauti. Leo katika Mjadala Wazi tunaweza kuzungumzia masuala ya mila, desturi na tamaduni. Tunakuomba uweze kuungana nasi ili uweze kwenda kufaidika. Kwa haraka tu labda nichukue fursa hii kuweza kuwapatia ndugu zangu ili nanyi muweze kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, ama ukipenda kuniita Mjinga Best.
Shukran sana. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Ramagatana, lakini nikisimama hapo wanasimama na jina la Burel Junior.
Wananijua kama Sofia Abdullahi, maisha milele ndio atasalia kwa majina yangu haya.
Na labda tu kwa sababu ya haraka na kwa sababu ya wakati, leo kama tulivyokutaarifu ndugu yetu mtazamaji pale wa Al Shifaa TV kwamba kipindi murwa cha Mjadala Wazi leo kiko hewani, na labda tu niweze kukifungua na suala rahisi kwa wasikilizaji, watazamaji na hata wageni wangu ambao walioko studioni. Kwanza, mila ni nini? Desturi na tamaduni, ili kwa faida ya wale watazamaji waweze kufahamu kwamba ni kitu gani haswa kinachojadiliwa.
Mimi ninavyoelewa mimi ni uzoefu wa mambo fulani. Haya ni mengi mnataja, lakini mila, desturi na maadili
Naam.
ni kama, kwa sababu kizazi kikubwa sasa hivi chaelewa Kiingereza zaidi, ni culture, tradition and ethics.
Ethics.
Sasa ni mambo ambayo yanaambatana na jamii tofauti. Kila mtu ana mila zake, ana desturi zake, maadili yaweza kufanana, lakini mila na desturi mambo tofauti yahusiana na mavazi, ujenzi, maisha kwa jumla ndio yanapelekwa zaidi, ilikuwa na mila na desturi fulani.
Naam. Naam.
Na maadili yapo, ambapo kwa mfano nazungumza mara nyingi kwamba pakiwa na watu wazima mahali, we mtoto paka uitwe, usijitietie, labda uwe ni mdogo sana, hujafikia kubaleghe, hujafikia puberty, then waweza kwenda kwa babu, kwa mama, kama azungumza na wenzio au wamekaa.
Naam.
Lakini kawaida kimaadili, we mtoto mdogo huwezi kusongea mahali pana watu wazima ukaingia tu pale mpaka uitwe ukaribie.
Desturi hiyo.
Na ndio mila na ndio tamaduni zilizopo.
Naam.
Lakini sasa hivi yasikitisha kwamba mambo mengi haya yamesahaulika, na tunapoyajadili yasiyo yatelemezewa, tuseme vijana wamepotoka hapa, na watu wazima pia wameyapuuza haya.
Naam.
Kuna watu wazima mpaka leo hawajui mila, hawajui desturi wala maadili.
Naam.
Mimi na wewe Mwalimu Maguza tushazungumza mara nyingi na nishakwambia kwamba si desturi, si mila, si maadili mtoto wa kike kama Safia atoke ndani ya chumba chake na leso moja aende dukani kununua kitu.
Ndio.
Kama ambavyo kwa upande wa kuumeni si mila, si desturi, si maadili wewe utoke na kikoi au mimi bila hata fulana au na fulana ya ndani mpaka dukani.
Naam.
Lakini huu wakati tuliofika, hayo ndiyo maadili, hiyo ndiyo mila, hiyo ndiyo desturi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu usipokuwa hivyo then waonekana kama huyu yuko karne ya 19 sasa.
Onekana mshamba. Mshamba. Naam, pengine nije kwako ndugu yangu Gatana.
Naam.
Kwanza katika muktadha mzima wa masuala kama alivyoweza tuelezea ndugu yetu Star kwamba mila, desturi, maadili au zile tamaduni. Ungependa kumgusia nini ndugu mtazamaji kabla tukiingia katika ule upao mzima?
Mi kwanza niseme kwamba wajua, wakati mwingi tunapozungumzia masuala ya mila na desturi, sisi vijana tuna tabia ya kujitoa, tunaona kambe si wakati wetu huu, ama mambo ya mila na desturi ya watu wa zamani.
Naam.
Naam.
Lakini mimi kwa ufahamu wangu na labda pia kutangulia kwa Stambuli, nimepata ufahamu kwamba kumbe ni vitu ambavyo mpaka hivi tunavyoishi saizi ni vitu tunavifanya, licha ya kwamba sisi tunaona kwamba ni vitu vya zamani, lakini kumbe mila, dasturi, maadili ni vitu ambavyo vimeoana katika mahali pamoja, kuonyesha kwamba ni vitu tunavyovifanya kila siku. Lakini sasa kuna utofauti wa kuvifanya. Saizi tunavyovifanya wenyewe tunaona ni sawa, lakini kumbe hatuko sawa kulingana na wazee walivyoanza kuja na mila na dasturi na maadili yake.
Naam. Haya, Sister Sofia, tueleze pale kidogo masuala haya ambayo tunayazungumza leo kwa ufupi tu, kuweza kumweka sawa yule ndugu mtazamaji, ili tuingie katika chimbuko zima la masuala kama haya.
Naam, shukran sana. Mi nitaweza kusema kwamba suala hili la mila, desturi na maadili, sote sisi, nitazungumza mimi kama mtoto wa kike mwanzo, ni mambo ambayo mimi nitasema kwa watoto wa kike, licha ya kwamba baadhi yao huwa ni vijana, lakini ukija ukiyafuatilia sana utapata kwamba alikuwa tunayafanya, tulikuwa tunapewa. Kwa sababu mimi nitasema mila na desturi baadaye zilikuja ni kama ziliachiwa mtoto wa kike. Sasa kwa mtoto wa kike kidogo hajatoka sana nje, kwa vile ninavyoona mimi na vile ninavyoulizia ulizia, lakini nafikiri kupitia babu yangu hapa Istanbul atatuweza kutueleza zaidi. Lakini mtoto wa kike japo kama vile alivyosema Gatana, tunazifanya lakini hatujui kama tufuatilia zile zile mila ambazo walikuwa wazee wetu kwa kitufuatilia, lakini nina imani mtoto wa kike huwa bado anawekwa katika ile line ya kuzifuata zile mila na desturi, japo haambiwi hizi ni mila na hizi ni kisasa, lakini unafanya vitu kumbe ni vile vile inavyotarajiwa. Ubaya ni kwamba hawatuambiwi kwamba kitu fulani ni mila wala kitu fulani ni uwepo wa kisasa ama kitu fulani ni kutokamana na dini. Hapo ule uwazi huo ndo hatukuwekewa, lakini mimi nina imani bado mtoto wa kike bado yuko katika ile hali ya kukuzwa kutokamana na mila zinavyohitajika.
Naam, sadakta kabisa. Labda nirudi kwa ndugu yangu Star hapa. Mimi kama mwendeshaji kipindi hiki nitachukua fursa kuweza kupoza ama kuweza kuweka yale baadhi ya maswali au mifano ili tuweze kwenda na ule mwelekeo ambao tuna uhitaji kwa siku ya leo. Ikiwa kwa mfano hai kwanza, tukiwemo hapo hapo ndani katika mila, desturi na maadili. Turudi kwako Star. Hapo kitambo watu walikuwa katika muktadha mzima wa kuposa, njia zinazotumika haswa ni zipi? Nimempenda mtoto wa mtu, nimekuja nyumbani kwako kama mzazi wangu, nimekwambia wewe kama mzazi, masuala yale mlikuwa mkiyabeba vipi? Kwa sababu leo tunawakuta kina Gatana wanakutana kwenye mitandao, wanazungumzana wao, baba unafanya kuelezwa tu labda. Labda Star tueleze tu kwamba mikakati mizima ya posa, mikakati mizima ya harusi, haswa katika mila, desturi na maadili, hapo nyuma walipotoka ilikuwa inafanyika fanyika vipi?
Ndio nakwambia kimila ni kawaida watu kutaka kumposea mtoto wao, lakini ile ile mila alafu inapanga namna gani watu watajumuika kama ilivyo dasturi, wajadili nani wa kwenda kuposwa, namna gani watakwenda kuposa, wataashiriana dalili fulani na maelezo fulani ya kitamaduni yao, kwamba hatuwezi kwenda mkono mtupu, hatuwezi kwenda saa fulani.
Naam. Ndio. Ndio.
Watu watajadili yale mambo. Hii ndio mila sasa.
Ndio.
Kisha pale patatokeza zile dasturi. Dasturi huwa mtu wa mwendea saa hizi, bwana upaswa kwenda, si kila mtu apaswa kwenda huyu na huyu na huyu. Kisha pana na uadilifu wa namna ya kwenda. Hawezi kwenda mtoto yote muhuni kwenye tumbo hili ukampeleka kule, pata kwenda watu wazima ambao wajua waangalia nini.
Naam.
Sasa nafikiri hapa paelezeka ile mila, dasturi na maadili. Kwa mfano mwingine ni kwa mfano, nitarudi hapa kwenye swala lako.
Naam. Naam.
Ngoma ni mila, lakini kuna na dasturi ya nani anayepaswa kuteza ile ngoma.
Naam. Naam.
Kuna na dasturi ya anayekuja kuteza ile ngoma awe ni vipi,
Naam.
alafu kuna na maadili ya kuteza ile ngoma.
Naam.
Huwezi tu kujitezea utakavyo kufanya vituko ambavyo kila mchezaji mwingine hafanyi.
Naam. Naam.
Najaribu kueleza hivi vitu vitatu.
Ndio.
Sasa ni mila kutaka mtu kuposewa nyumba ile, aidha kwa yeye kusema kwamba mimi napenda mwene nikamposee pale,
Naam. Tena naona jiko, lugha pia inayotumika.
au watu wazee wenyewe ilikuwa kutaka kukutuliza wewe mtoto wa kiume, waona kama kidogo uko mbioni bado na mambo kidogo, Kiswahili tusema yantononoka, yanaanza kunyoka nyoka. Kwa hivyo kuna watu wazima waona huyu asipopaa mke,
Atatusumbua huyu.
kwa hivyo kamposeni, na mimi naona mtu ambaye ataweza kuchukuana na huyu tabia yake ni ule mtoto wa kike pale.
Kwa mzee fulani. Naam.
Sasa kidasturi hawa wazee watazungumza na kina mama, kuna vikundi vya kina mama vitazungumza kando, watatafiti, alafu wataelezwa kwa kiasi cha asilimia ngapi pale mtakuwa mpata mtoto wa kike wa kisasa.
Naam. Ndio.
Lakini haitoshi.
Naam.
Kidasturi sasa watakuwa waondoka kwa majopo. Kuna mtu ambaye mwerevu wa kuingia kwenye nyumba na kuambia alfajiri, atakaangalia baina huyo mtoto wa kike tunayekwenda kumposa na mamake alobumburuka saa hizi alfajiri nani na ana shughuli gani kwenye ile nyumba.
Naam. Ndio.
Katika vigezo, katika mifano ya kumwangalia mtoto wa kike ambaye ni wa kuolewa na nyumba hii yenu, kama kwenu yako hayo maadili.
Naam.
Kuna kundi litakwenda mchana lijitie lataka maji. Kuna na watu wazima wengine pale pale wakiwa katika mazungumzo, yuko mmoja mwelevu atasema la, wapi naweza kwenda haja ndogo. Si kwa kuwa ataka kwenda haja ndogo, atakuwa kwenda kuangalia na chooni kukoje, kama huyu mtoto wa kike yuko ndani ya nyumba na ni baleghe huyu.
Naam.
Then wakirudi wataketi tena kuzungumza kwenye fani hii, yule mtoto ampasi. Naona alivyotuletea maji yale, zile glasi zilivyokuwa safi, anaonekana maridadi.
Naam.
Hapo ampite.
Leo ingia chooni ile, mashallah. Choo wewe ukiingia
Huenda ikawa hata si yeye alikisafisha.
watamani kulala.
Ndio.
Kisha kuna wengine atakuwa ni yule yule ankwenda mwangalia mambo yake vile alivyoingia alfajiri, kulikuwa kushafutwa sitting room alikoingia au ni vipi,
Vyombo vya jana usiku bado viliatwa pale vichafu, ama baada ya kumaliza dina vilitolewa.
viko au vipi.
Naam.
Sasa vitu yani vyapimwa hivyo, ndio katika hizo dasturi, ndio mila na ndio maadili ya jamii tofauti.
Labda kwa ndio. Ndio. Naam.
Sasa lakini kwa upande mwingine, kila mtu katika watazamaji na wanaotusikiza, kuna wengine dasturi zao na mila ni tofauti.
Naam. Kweli.
Kuna kina Stambuli, Mwalimu Mwaguzo, Safia, kwenye kuposa kwenu mupeleke tembo. Kuna wenzenu nao kwenye kupeleka lazima uende na kidundu, uende utinde, utoe na mbuzi sijui na nini.
Ndio. Ndio.
Sasa mila na desturi za pishana hata kwenye eneo hili letu, licha ya kutoka nje ya eneo hili la pwani, kuna wengine nje mila zao tofauti.
Ndio. Tofauti. Naam. Naam. Labda pengine nitarudi kwako Star, naomba ujitayarisha na suala la kulingana na mila desturi za wapwani inapokuwa mtu anataka kwenda kuposa, manake kuna baadhi ya masuala ambayo yanazungumzwa kama tetesi kwamba baba ambaye ndiye babake mume haruhusiwi kwenda pale. Kuna wengine wakwambia haruhusiwi kuzungumza kamwe, kuweza tafutwa mtu kutoka nje. Nafikiri tutarudi kwako uweze kutueleza hapo, hapa pana siri gani kubwa ambayo iko hapa. Na nikija kwako ndugu yangu Gatana, nafikiri tumemsikia ndugu yetu Star kwamba zile mila na desturi za maadili.
Naam.
Je, wewe kama kijana wa sasa ambaye unaelekea kwenda katika ule uzeeni, mila hizi na desturi je, ziko vipi kwako au unazichukulia vipi?
Mi naweza sema ni kati ya watu ambaye natamani sana kwamba kina Stambuli ni wengi, kwa sababu mi naweza sema vijana wengi tuko hatarini, kwa sababu hatutaki kufuatilia hizi dasturi pamoja na mila ambazo kina Stambuli walitupatia.
Naam. Naam. Naam.
Sisi tunataka kwenda kidijitali.
Ndio.
Nikikupatia mifano iliyo hai ni kwamba hata siku hizi ikifika hiyo stage ya kwamba napenda mtu wangu mimi,
Naam. Ndio.
Kina Stambuli waona walikwenda wakatafuta maji ya kunywa, wakatafuta nafasi ya kuingia chooni kuangalia hayo yote.
Naam.
Lakini mimi kama kijana kwanza nitasema yule ninamchagua mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mpende msipende, nitakayeishi naye ni mimi.
Nitakayeishi naye ni mimi. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku sitopatia watu nafasi ya kwenda kumchunguza, ni wao wanisikize mimi.
Ndio. Ndio.
Wazee walikuwa mwataka pesa, pesa hizi nazileta, mji nishawaonyesha, mke nimemchagua mimi.
Mm. Mimi nawatuma tu, pelekeni. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unapata wataenda watatekeleza ule wajibu, na pia wakati wa kwenda mila haitofuatwa, dasturi haitofuatwa, kwa sababu usishangae katika hao watakaokwenda wengine wakawa ni marafiki, hata ndugu wa ndugu zangu mimi labda hawakuwahi kwenda kwenye kile kikao, lakini wametumiwa watu wengine kando, nendeni bwana mkayafanye fanye.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale jamaa wanaenda kuyafanya fanya, na kule kwenda yafanya fanya hazitofuatwa zile dasturi ambazo zinastahili kufuatwa, wataenda na shortcut ili mwisho wa siku mimi nipate mke, alafu baadaye majibu yake ni haya, kwa sababu mimi saizi ni kati ya watu ambao naamini kina Stambuli ndoa zao zilidumu kwa sababu mila, dasturi na maadili ilizingatiwa.
Mm. Naam. Naam. Ndio. Mm. Ndio. Naam.
Lakini sisi hizi karne zetu twashindwa kufuatilia hapa kwenye mila na dasturi.
Naam. Naam.
Sasa moja kwa moja ukifeli hapa kwenye viwili, maadili lazima bila shaka hayatakuwa ya ambayo atakuwa yanakupendeza.
Naam. Naam.
Naona unaona saizi karne zetu sisi tukioa tuhesabie mwaka mmoja, miaka miwili kushne.
Mm.
Mimi hapo ndipo nilipo. Kwa hiyo naomba kina Stambuli waje wengi yani
Naam, labda nikirudi kwako dadangu Sofia, nafikiri umemsikia vizuri Stambuli mazungumzo yake, vile vile umeweza kumsikia Brother Gatana hapa katika yale ambayo amejaribu kuyaweka.
Kama nimemsikia.
Wewe una lipi la kutuambia?
Mimi nitasema kwamba yale ambayo yamezungumzwa na Babu Star, hapa mimi nitamuita Babu Star, ni mambo ambayo ni ya kuridhisha.
Mm. Naam.
Na Gatana amesema kweli, sasa hivi inakuwa mambo ni shortcut shortcut.
Mm.
Mwisho wa siku yani wao utawaambia nyinyi fanyeni, wengine wanasema fanyeni mila zenu, fanyeni yenu tu, lakini mimi yule ndo ninayemtaka.
Mm.
Sasa nyinyi kaulizeni maji, kafanyeni nini, kagongeni, kafinyaneni masikio, lakini mwisho wa siku mtakaoyazungumza yawe ya mimi kumpata yule.
Kaogeni. Mm.
Huo ni kwa upande wa kijana. Mimi nitasema kwa upande wa mtoto wa kike pia wapo wengi siku hizi tumeona.
Mm. Mm.
Mimi nitasema mwanzo yale aliyosema Babu Star hapa ni mambo ambayo ni ya kweli, lakini nyakati pia nazo zimechangia sana.
Ndio.
Mfumo wa maisha umechangia sana. Wakati ule wa kitambo utapata kwamba watu wengi walikuwa wanaishi ndani ya mafamilia katika maboma.
Naam. Mm.
Wakati wa sasa hivi utapata kwamba kama ni ndani ya nyumba ni mtu ni yeye na mamake na babake, ndugu zake wawili watatu na maid.
Naam.
Ona, labda kuna maid pale.
Mm.
Sasa hivi yale aliyosema Babu Star akisema uende ukaangalia usafi, utakwenda upate uko sawa, kwa sababu kuna mtu pale kaajiriwa, kazi yake ni ule usafi, ameajiriwa.
Mm. Kazi yake hususan ni hiyo. Ndio.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu labda yule Sofia yuwafanya kazi, na Sofia anapofanya kazi mida anayotoka saa 12 akirudi ni saa 12:30, labda pale kuna watatu atasubiriwa Sofia, kwa kuwa yeye ndio anajua kupika sana watu wale, si lazima kuna mtu mwingine itabidi a chip in.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo hali kidogo za maisha pia zimebadilisha, zimeleta ule ugumu wa baadhi ya zile mila kutumika.
Ndio.
Lakini tukirudi katika swala, tuseme kama ulivyosema, swala la kuweza kuposa.
Mm.
Personally mimi nitasema mimi ni mtu nimelelewa sana kwa upande wa nyanya.
Naam.
Na nilipokuwa pale kwa nyanya, kuna wakati kwa kidogo najiona nafinyiliwa, kwa sababu alikuwa anashinikiza sana, we fanya yako, soma utakapofika, lakini kuna mambo hutayaacha, lakini lazima utayatekeleza.
Mm. Naam. Ndio, lazima uyatekeleze. Mm.
Na wakati ilifikia wakati wa uchumba wangu na kila kitu, nitasema yapo mengine yalifanywa kisasa na yapo ambayo mpaka wale watu wa kwa kina mume waliambiwa, licha ya kwamba mnataka kufanya hivi, lakini sisi hatufanyi hivi, itabidi mshike njia ile ile.
Mm. Mm. Mm.
Na mwisho wa siku mimi niliona wakati mila zinapofanywa na desturi na zile tamaduni, kitu kama ni sherehe kinazidi kuwa na ile nakshi, ikakuwa yani zile mila nini, mpaka wale ambao walikuwa wanasema wanao mila, mambo ya mila yamepitwa ni, lakini ilipofika ile siku uliona sura za kila mtu ziliweza unaona vile zina glow.
Mm. Mm.
Yaani mtu alikuwa anasherehekea, kumbe Kitu kama hichi, kumbe kuna jambo kidogo nitalinukuu kwa ufupi.
Mm. Naam.
Kwetu kulikuwa na lile swala la kwamba wanapokuja watu kutoka kwa kina mume wamekuja kama vile ile siku ya harusi, panatokea mama anti, lakini ama niseme mama mdogo.
Naam. Kama anazaa. Kama mjamzito.
Sasa wale watu hawakuwa wamejitayarisha, ile wanataka kuingia mwanzo walikutana na pandikizi za ndume mwanzo pale mlangoni, au mlango uingiki au uingiki au uingiki, kwasemwaje?
Naam. Umzalishe pale. Kifunga mlango hata kama kilitoka.
Ndio wakijaribu kuelezewa, oh, haya vifunga mlango vintolewa, mwanamke yuko pale chini wagaagaa bwana,
Gagaa ataka kuzaa ataka ambulensi.
wengine kule wameanza walishtuka, hawaelewi ni nini, lakini ndio ilikuwa utamu wake kuliko ni waambiwe hati ilikuwa mtatarajia kuna mwanamke atajibwaga chini.
Hawaelewi nini kinaendelea. Yale yanayozungumza Star, mila tofauti na desturi.
Hawakutarajia, wakashtuka. Basi pale ikabidi wakae kando wasikilizie, sijui yuwa mwana uchungu sijui nini, pesa ya kwenda jamani hospitali, ambulance sijui nini nini.
Hospitali.
Wakaelezwa, waliposikia tu neno pesa wakajua haya yale yale kama yale ya mlangoni, wacha tulimwage. Wapojibwaga bwana, wasikia hapa nzaliwa mtoto tu Sofia. Ewe Sofia kumbe alikuwa yazaliwa leo.
Ndo azaliwa leo.
Wakayajua, wakafurahikia, hawakuwachukua vibaya, mpaka wakatoa nyoyo zao, wakasema sisi laiti ingelikuwa kila mahali mambo yanafanyika na hizi mila, mambo mengi tungekuwa tunayaelewa. Lakini mwisho wa siku zile mila pale zilifuatwa na nini na nini, na ikakuwa sherehe kidogo ilifana na ikawa ya kuvutia.
Labda ukisalia hapo hapo nirudi kwa ndugu yangu Star pale alipokuwa tunazungumzia kwamba inapokuwa tunakwenda kuposa, ni nani haswa anapaswa kubeba ile bendera, kama alivyozungumza ndugu yangu Gatana kwamba leo katika yale maadili na desturi lazima kuna utaratibu. Unakuta mtu ametafuta rafiki hana ukoo wowote, yeye kama yeye, kwa sababu pengine wazazi wamekataa kwenda mwelekeo anaotaka yeye. Pili, unakuta leo, siku za leo, baadhi ya vijana wanakaa kwa kuwa kusoma kwingi kule, kwamba yeye yuaja nyumbani, baba, pesa yangu ya mahari hii, kilemba hichi, maziwa hichi. Tunajua katika mila na desturi, katika sherehe ya harusi kila mmoja hucheza pati yake. Labda tuje kwako Star, kwamba ni nani anayepaswa kushika bendera wakati wa kwenda kuposa? Ni nani anakuwa kinara katika mikutano ya kupangilia nyumbani? Na je, katika ile michakato mizima huyu bwana harusi anapaswa kuhusika kutoa nini kama jasho lake katika ile ndoa? Kuna baba na kuna mama, wao wanastahili kuhusika vipi? Pande zote mbili, na pande zile za mtoto wa kike wanaotembelewa, kuna zile bakshishi zinazozungumzwa ambao lazima ziwafikie. Je, baba anastahili kupewa nini? Mama anastahili kupokea nini? Na mashemegi nao wana utaratibu wao upi ama haki yao ni ipi?
Wajua, jambo kubwa ambalo ni la kimsingi na ndio lililovunjwa kwa hekima sana, kama watu wajua au hawajui, ni taasisi za kijamii.
Naam. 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 Naam.
Hizo ndio ziliingiliwa kwa hikma sana, na waliokuwako hawakuona kama hizi zaingiliwa,
Naam. Naam.
na walikuwa wapaswa kuzirithi zile taasisi. Na taasisi simaanishi jumba, jengo au ofisi.
Naam.
Taasisi ni watu.
Naam.
Kulikuwa watu wazima fulani wakikaa mahali, ile ni taasisi inkaa pale.
Ndio.
Ukipata fursa ya kusongea karibu kwa umri wako ukasikiza wasema nini, utajua hii ni institute.
Naam. Ndio.
Hata kama wateza karata, wateza drafu, dumna,
Tazadumna.
Dumna.
bao, lakini yazungumzwayo, wewe ukiketi utajua hapa kulikuwa pana taasisi.
Naam. Ndio.
Taasisi hizi zilivunjwa kwa hekima, kwa sababu wale waliokuwa wawe warathi walishughulishwa kwa kuletewa elimu, mfumo mpya.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ikawa hawana tena muda wa kukaa na wazazi wao ambao ni wavuvi, wakulima, wao watakwenda soma.
Naam.
Katika kwenda kusoma, mzee ashapita kwenda na vitabu vyake kichwani, library ishakwenda hiyo.
Ndio.
Na mpaka leo hakujazuka watu waliofahamu kwamba wajua bana, sisi taasisi zetu zatupotea, wakaweza kubuni fikra ya kutaasisisha maisha ili vizazi vijavyo na vilivyoko Viwe vina reference point, mahali pa kurejelea na kujifunza, kukitakana kufanyika hivi tufanyeje.
Ndio. Tufanyeje?
Mm.
Naam.
Huu ndio msingi ulioathiriwa vizuri sana na elimu mbili za kisasa za kizungu na za dini,
Naam.
bila ya kuelewa kwamba kuna baadhi ya mambo hata dini haikubali kwa sababu hayapingani na dini.
Mm.
Naam.
Mm.
Kwa mfano, Dada Safia hapa azungumzia kuhusu dasturi ya kuomba ada,
Mm.
kifungua mlango.
Mm.
Wenyewe huanza nakwambia kitandika jamvi.
Very good. Sasa kidasturi ni mila waifanye ile, lakini kidasturi
Mm.
Naam.
wewe huwezi kama bachelor, mtu ambaye hujaoa,
Naam. Naam.
Kasimama.
kuniomba mimi kifungua mlango.
Mm. Mm.
Naam.
Mosi.
Naam.
Pili, mpaka iwe mimi unayeniomba mimi nilikufanyia hivyo.
Naam. Mm.
Lakini unaona, kwa sababu hakuna tena taasisi ya kuieleza ile, sasa yoyote
Naam.
Fanywa tu.
iwamfanyia yoyote,
Mm.
Naam.
kwa hivyo imeeleweka vibaya.
Naam.
Kwetu sisi Kiswahili kuna kama shada hivi, lakini lile la majani ya tambuu na karafuu ile hutiwa
Mm.
Linatiwa hapa.
Mhm.
Naam.
sawa,
Mm.
Lile nalo pia latolewa fedha ukibandikwa.
si fedha tu,
Mm.
Mm.
hubandiki na wewe hujaoa.
Hujaoa.
Ndio.
Wewe ulimbandika nani ndio na wewe leo tukubandika?
Mm-hmm.
Lakini leo sivyo yaendavyo.
Mm.
Kweli. Chandama lazima chandama naye awe ameoa.
Mchandama huyu, mchandama anaandika.
Lakini siku hizi watu waokotana tu barabarani.
Ndio sasa nakwambia, sasa hizi ndizo dasturi ambazo kila mmoja ajitia mjuaji, mpaka watu wazima fulani
Mm.
Mm.
wayawata ya mambo yafanyika hivi, si kwa sababu ajua yeye hajui, lakini kwa sababu ya mvi na umri wake,
Mm.
Mm.
nyi wengine nyote mlio wadogo maona yeye ajua,
Uko sawa.
Ndio.
Mm.
kumbe yeye ndio aipeleka hii hafla yote kimapiko mapiko, na
Mm.
Naam.
ikawa yapotoka sasa ile dasturi ya mambo.
Mm.
Mm.
Kukata alua sasa hivi kuna kutabaruk, utakata alua size kama hii ule
Mm.
Mm.
umetabaruk.
Mm.
Kuna kupiga sinia ile ukalikata nusu,
Kuna watu siku hizi waijua kupiga rounders. Naam.
kuna kula wakati wa harusi mkiletea ile sinia watu wawili.
Kombe. Mm.
Shehe, harusini
Tukiwekwa shaivu utakuwa.
wala kutabaruku, waagizia na nyingine iko standby hapa,
Uli kushiba.
Akishapiga biriani akwambia wali mweupe.
which means ambapo yamaanisha kwamba huyu bana au huyu bibi pako au upande wa kina Sofi ndio poleni, lakini kuna mamama waja paka na mifuko kubebea watu wako nyumbani.
Mm.
Handbag zile ugeuzwa. Siku hizi nasikia stani kuchekesha, kuna baadhi ya harusi huambiwa watoto na handbag haziruhusiwi.
Haziruhusiwi.
Ndio nakwambia, kwanza kuwa mlafi wa kafa kwenye harusi yamaanisha we nyumbani na hujashiba,
Naam. Huvipati.
Mm.
Kweli, sadakta.
kwa sababu kama waipenda kweli pilau
Naam.
Upike kwako.
yatakuwa nini wewe kumwambia mkeo, au kama una mke dadako,
Nitengezee.
Mm.
Mm.
kwa bana, hii elfu yangu taka pilau na mayai kati.
Nitengezee.
Mm.
Kweli?
Sasa kwa nini wewe utote harusi ya watu ufanye mambo ya aibu?
Kafanya vurugu.
Kaumbuke.
Sasa hii haya mambo ya kimsingi, Mwalimu Maguzo na wenzangu hapa.
Naam.
Pili, asili ya ndoa huwa ni mlango huu wa oana na
Mm. Naam.
Ni mlango.
mlango huu.
Ndio.
Muhimu sana kipande hichi.
Mhm.
Naam.
Wewe unapomwoa Sofi
Naam.
Mm.
au Sofi anapokubali kuolewa na wewe,
Mm.
Naam.
ajue yeye pia aolewa na mlango wenu,
Ndio.
Mhm.
ukoo wenu.
Ndio.
Mhm.
Ndipo pale kama mwajua dasturi na mumfunzwa, wewe utakuwa watoka, huyo atakwenda sifiwa tu, mume wangu leo aniletea leso bora mbili, anifurahisha kweli, mamake amwambia.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa huyo te mume wako hivi, mbona anashtua? Ala, kwani waona huyo Maguzo mbako?
Wako peke yako.
Ah.
Lakini wewe itakutia damu kwa leo, mimi hata kunishtua yule akuniambia kama amletea madha.
Mm.
Leso.
Na wewe katika akupazo huyu, hata kama nkuweka shilingi 20, 100, 100 nini, siku nyingine utamtamania mamake au babake,
Mm.
Mm.
kwa we mume mwewe yule Maguzo geresha.
Mm.
Sasa na yeye huyu akifika nyumbani, ade mke wangu jana nimaliza niletea kikoi, Kanzu mpya na kofia yake.
Mm.
Ama nasaa wanaopenda sana wazee.
Unafahamu?
Mm.
Naam.
Sasa ile ilikuwa yajenga ile nyumba,
Mm.
Mm.
unyumba wajengeka pale.
Mm.
Mm.
Tabu ya vizazi vya leo hivi mnavyokwenda ni kwa sababu kwanza maadili na mafunzo ya ndoa nyumbani hamukupata.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hujui unyumba ni nini. Ndoa yoyote aweza kufanya unyumba.
Mm.
Je, wewe kama hakuna kitu huku kwa Gatana au kwa Mwaguzo,
Mm.
Mm.
utarudi kwenu kusema
Mm.
bila idhini ya huyu mume?
Mm.
Utakuwa wenda fanya nini sasa? Kuna mpaka leo hatujala. Kwa hivyo huyu ataonekanaje huyo?
Bure kabisa.
Majukumu kwamba hayawezi.
Ndio unyumba sasa. Unyumba huwa yaliyo mumo
Mm.
Ndio.
ya mumo,
Ndio.
Yabaki humo humo.
mangi mafele ya ndani.
Ndio.
Mm.
Pili, mara nyingi huwa mumpendana, ana figa nzuri, wewe umuona handsome,
Ndio.
Mm.
ana gari au mahali anapoishi, kwa sababu wakati wa boyfriend na girlfriend, ambayo si maadili hayakuwako.
Mhm.
Wakati wa boyfriend na girlfriend ilikuwa hamjuani, ni watoto wa kike, mna tabia waweza kwenda ukawazima hata kanzu kwa mwenzio,
Mm. Mm.
Ndio.
ukaja ili huyo akuone leo ulivyovaa.
Mm.
Ndio.
Na yeye pia anaweza kuwa hata rumu hana huyo, akamuonesha rafiki yake Gatana koe na jana demangu huyo kidogo sasa si paka.
Mpaka saa 10, 1 hour.
Kwa hivyo kuna mambo sawa.
Ndio.
Mm.
Siku mkianza kuishi pamoja, wewe ulikuwa hujui kama huyu usiku wa wanguruma kama truck. Ulikuwa hamujawahi kulala zamani, makutana daytime.
Mm.
Wewe pia ulikuwa hujui huyu ana tabia paka ya kukojoa kitandani.
Mm. Mm.
Sasa itakuwaje? Unjua sasa mshaoana.
Ndio sasa mwajaonana.
Mm.
We hujui huyu mkeo ni watonge nyama. Kisokorokwinyo kimoja hakimtoshi yeye.
Ndio sasa nakwambia haya mambo ambayo ya tuyazungumza kwa ufupi yani, alafu kuna mambo mengine mazito.
Mm.
Wewe ulipomwona huyu handsome,
Mm.
Mm.
ilikujia kwamba siku moja aweza pooza huyu akawa nusu ya mwili wa ufanyikazi, ulikuwa uko tayari kwa maisha yake. Wewe ulipomwona huyu beauty sijui anafiga nini, ishakujia wakati fulani huyu alikuwa avuka barabara akagongwa na gari, sasa uti wa mgongo wake wote hata kustarehe na wewe kwa kiwiliwili hawezi tena, ilikujia.
Mm.
Na lao ingekuwa ikujia akifika hivyo maisha, ulikuwa utaendelea kuishi naye au sasa utatafuta mwingine?
Mm.
Mitihani.
Sasa haya ni mambo kwa umri wenu hayapitikii, ndio pale unaona nyumba mwazivunja na hamujui kwa nini.
Mm.
Nimeeleza kimsingi mumeshikwa kwenye taasisi zenu kuvunjwa.
Mm.
Mm.
Halafu msingi wa pili sasa, taasisi zilizokuja kuwakoroga hamuzijui kamwe nyinyi kama ziko, licha ya namna gani mtapambana nazo.
Naam.
Mm.
Naam.
Na taasisi hizi kwa ushahidi, kwenye vipindi vijavyo tutatoa kwamba walipanga kwamba hawa tutawashika
Naam.
Mm.
kupitia muziki na sinema.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Vijana wa ulimwengu wa tatu, youth of the third world, wako restless asema.
Naam.
Mm.
Naam.
Alikuwa mshauri wa Jimmy Carter, aitwa Zbigniew Brzezinski, akufa juzi juzi.
Naam.
Yeye ndo alopanga mambo yote haya.
Naam.
Technotronic revolution ndio hii sasa, ma WhatsApp mapeleka.
Ma Facebook.
Hamujui kama vitu vimpangwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sasa hata wasomi wetu hawajui hayo,
Mm.
Mm.
na wao hawarudi kwa sababu hawajataasisisha maisha, hawajui watakuja vipi kutueleza kama jamii tutahadhari na hii mipango iliyoko sasa hivi.
Mm. Mm.
Mimi nitatoa challenge, changamoto yangu kwa kila anayetuangalia,
Mhm.
Naam.
asikize nyimbo zinazosikizwa kwake nyumbani
Naam.
na aangalie sinema zinazoangaliwa kwake nyumbani au kwao.
Mm.
Mm.
Mambo mawili tu, na kama itakuwa si hivyo aje aniambie.
Naam. Naam. Naam.
Family instability
Mm.
Mm.
na social instability
Naam.
ni uvunjifu wa majumba
Mm.
Naam.
na uvunjifu wa jamii, kuwa isiwe kama ipaswavyo kuwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Oh.
Nyumba isiwe ina adabu, iwe ni nyumba ambayo kwa sababu wewe hukujua Ununua unaweka chumbani, kilafu kuja kazini Al Shifaa.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa mtoto wako anaingia katika kutafuta tafuta, anshika ile video antia. Akitia anaona wewe na baba muangalia nini, nyinyi mtamkanya vipi?
Hamwezi.
Hamwezi.
Ndio haya yanatokea.
Pita posta, angalia magazeti yauzwa magazeti ya nini kwa bei gani?
Ndio.
Bei ambayo hata mtoto aweza kupata.
Naam. Naam.
Sasa jamii yo yenyewe ambayo ishaingiliwa na mambo hayo imejipanga vipi dhidi ya mambo hayo?
Naam. Naam. Naona jana katika vyombo vya habari, miongoni mwa masuala ambayo yamegonga vichwa vya habari ni mtoto wa darasa la 6 amuua boyfriend wake wa form 3, amdunga kisu akamuua.
Form 3.
Nini yale unaozungumza ndugu Star, vipindi vya sijui Pretty Little Ladies, sijui naam, Do Me I Do You, ma series.
Ngoja mwalimu Maru. The youth of the third world are particularly restless and resentful.
Naam. Naam.
The demographic revolution they embody is thus a political time bomb as well. With the exception of Europe, Japan, and America, the rapidly expanding demographic bulge in the 25-year-old and underage bracket is creating a huge mass of impatient people. Their minds have been stirred by sounds and images that emanate from afar and which intensify their disaffection and with what is at hand. Their potential revolutionary spearhead is likely to emerge from among the scores of millions of students concentrated in the often intellectually dubious tertiary level educational institutions of developing countries. Depending on the definition of the tertiary education level, there are currently worldwide 80 to 130 million college students, typically originating from the socially insecure lower middle class and inflamed by a sense of social outrage. These millions of students are revolutionaries in waiting, already semi-mobilized in large congregations, connected by the internet and pre-positioned for a replay on a larger scale of what transpired years earlier in Mexico City or in Tiananmen Square. Their physical energy and emotional frustration is just waiting to be triggered by a cause, a faith, or a hatred.
Oh, faith. Ndio.
1970 Zbigniew Brzezinski wasema maneno haya. 1970 mpaka leo miaka mingapi?
Mingi
50.
Miaka mingi sana.
Miaka 50 iliyopita.
mingi sana. 50.
Kwa hivyo yeye amebashiri kwamba wako tayari na wako kiwango hichi, kiasi hichi, idadi yao 80 to 130 million.
Ndio. Ndio.
1970, 50 years later, youth wako kiwango gani? Sasa asema lakini washapikika na washakorogeka, wangoja tete tu
Ndio leo sasa utakuta naam.
Aidha kupitia their faith,
hatred.
hatred.
Sasa kama hiyo antukie ile wao, wewe unaenjoy ukwenda na mimi mdogo, sasa wajile hivi, mdungi. Sawa. Kisha sinema mnazoletewa zilikuwa wakati wa miaka ya 60 ilikuwa drug, sex and rock and roll.
Mama Kaya hii.
Sawa. Sasa hivi mko drugs, sex and crime. Ingia banda lolote la video, lipa, simama tu, angalia watu waangalia nini. Sawa. Kisha ukishafika, hata kama kuangaliwa mpira, wewe usiangalie ile screen, waangalia hao wanaoangalia ule waangalie.
Ile mpira. Naam. Usiangalie mpira unaoangaliwa, uangalie
Wewe angalia wanaoangalia.
Waangalie wenye kuangalia.
wanaoangalia mpira.
Mtu yoyote, hata wewe unaiangalia sasa hivi kwenye TV, lipa shilingi 20 kama kuna mechi kubwa nzuri, lakini usende kuangalia mpira, wewe waangalie wanaoangalia mpira. Utajua hawa watu watumia nguvu kiasi gani kutupotoshea vijana wetu. Je, swala langu, kuna nguvu gani mbadala ya kuzuia hiyo nguvu ambayo yapotosha watu?
Wakati hatujui kamwe kama hii ni nguvu ya kutupotoshea jamii, tutaweza kupambana nayo vipi ili isitudhuru?
Naam, labda turudi hapo ndugu yetu Gatana, naona Stambuli ameingia kwa upana zaidi. Labda tukuulize tu wewe Bwana Gatana kwamba leo endapo Mwenyezi Mungu atakupa umri wa miaka mingine zaidi unaoipenda wewe na ujaliwe kuwa na watoto wako, labda mipango yako na maadili ni kwamba mtoto wako posa yake au maadili mazima ya desturi ya katika kwenda kumposea, ungelipenda afuate maadili gani? Je, ni ya baba nishapata mwenzangu? Sababu yupo mzee mmoja anaambia yeye alionyeshwa mchumba kwenye simu, kama baba ndio huyu, tumkutana naye wapi?
Chombo ndo hicho.
Tumejuana naye Facebook, na mimi mzee ni huyu, nimeamua ni huyu na nataka ni huyu.
Chombo ndo hicho.
Mzee asema mwana akililia wembe mpe.
Mpe.
Je, wewe endapo Mwenyezi Mungu atakupa umri haswa na upate fursa ya kuweza kuwa na wana ambao watakuwa tayari ya kuoa, labda mikakati yako au wasia wako ungelikuwa ni upi?
Mi kwanza naweza ungana moja kwa moja na Bwana Star.
Mm.
Niseme kwamba uzamani una maana makubwa sana.
Mm.
Mimi ni kati ya vijana ambaye naamini kwamba laitani ningepata kina Stambuli, basi leo hii ingekuwa itikadi yangu ni moja kali sana, kwa sababu napenda vile maadili ya zamani ama desturi za zamani zilikuwa zinaendesha maisha.
Naam. Naam. Mm.
Huu upya wetu ambao tuko nao sasa hizi wenyewe tukasema ni teknolojia, tunaishi kidijitali, mimi naweza sema kwangu hauna sauti.
Mm.
Kwa hiyo pia niko katika nafasi ya kuhakikisha kwamba basi kama nitapata umri, mtoto wangu nitajifunza sana kumpeleka na mila na desturi pamoja na maadili, kwa sababu mimi yani nina imani leo hii wazazi wetu, mimi kama Gatana, walinikosea kunipeleka katika ulimwengu wa kidijitali na kuniacha nianguke, kama alivyotangulia Star mwanzoni kusema kwamba tusilaumu youths ama tusilaumu vijana, hawa waliokuwa nyuma ndio walishindwa kutengezea sisi mazingira.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Naam. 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 Ndio.
Laitani mazingira yetu yangekuwa katika brackets ya desturi, mila na maadili, basi moja kwa moja mpaka saizi taasisi ambazo zimeongelewa na Star zingekuwepo.
Mm.
Na ndio maana mimi nasema hichi kipindi ni cha maana sana, iwe ni kati ya taasisi mojawapo ambayo tumeibuni ili sisi vijana nasi tupate kusikia mengi kutoka kwa Star, ili kizazi changu kikifika mimi kama Gatana iwe najaribu kukirudisha, kwa sababu Star swali alilotuachia nalo ni kwamba zimevunjwa, lakini waliopo hawajafikiria mbinu na njia ya kuzirudisha taasisi zile ama kuziokoa taasisi zile.
Naam. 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 Mm. Naam.
Sasa katika njia mojawapo ni kama hii, kwa sababu tukiingia katika ndoa hasa kwa ndani, utapata ndugu zetu wa kike uwekewa kungwi kufundwa, lakini mtoto wa kiume yualala na miraa amkie ndoani pasi na kuelekezwa.
Naam. Mm. Mm. Naam. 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 Naam.
Sasa laitani kama hizi mila na desturi zingekuwa zinafuatwa katika harusi zetu za kileo, basi pia ilikuwa kisawa.
Naam.
Mimi kama mume wakati naoa, basi niwe na mwalimu kama Star anionyeshe kwamba kule unakokwenda kama ni kombe ni ule na aliyeoa, atakayevalishwa shada lazima awe ameoa, umeelewa?
Ndio. Naam. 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 Naam.
Lakini haya yote yamekuja yamepotea, majibu yake ni haya. Sasa mimi kama Gatana nitakapojaliwa kuwa mzazi, mwanangu mimi nafuate desturi ambazo nazisikia kutoka kwa Star na mtu mzima mwingine yoyote ambaye alizitumia zikamweka mahali salama.
Naam. Nikirudi kwako Sister Sofia, labda umetupa chimbuko la wakati wa heka heka ya shamra za harusi yako kwamba mila na desturi ilipata nafasi yake kuweza kushughulikiwa.
Kubwa sana.
Je, swali ni kwamba je, unahisi kwamba wale ambao wanafanyiwa harusi zile ambao wanapinga mila na desturi, je, ipo nafasi yoyote ambayo inachangia kutoendelea katika ndoa zao kukawia?
Na kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kitambo zile taasisi ambazo Babu Star ameweza kuzungumzia hapa zikae chini ziseme huu ndio usawa wa kufanya mambo, ni kwamba walikuwa wameona mbali, wale wazee walikuwa wameona mbali, na licha ya kuona mbali ni kwamba walijua ule utulivu walionao umeletwa na zile mila na desturi kuweza kufuatiliwa. Kuna masuala mazima ya dini yaliweza kuingia katikati, lakini pia tumepata kusikia kuna baadhi ya mila bado hazijakinzana na dini na ni vyema kuweza kufuatiliziwa.
Kuna swala la, amezungumzia swala la kuwepo na makungwi ama washenga, na nitakwambia pole sana kwa sababu kama nilivyoeleza awali, mimi kuna vitu kwetu, na ni kwa sababu nitasema vipo ambavyo bado naviona vimelegezwa, lakini kitu kinaitwa mila haswa katika masuala mazima ya kijana kwenda katika ndoa ni kitu ambacho kimeshikiliwa, yaani nitasema kimeshikiliwa sana, kwa sababu mimi niliwahi kupelekwa katika zile mila na yule aliyokuwa yuwasimamia, mtu mzima aliyokuwa yuwasimamia aliweza kueleza kwamba zipo mila ambazo mpaka kwa sasa hivi dini hazijakinzana nazo, kwa hivyo sioni haja kuziacha, lazima mumfunze. Na mtoto wa kiume katika familia yetu, iwapo kama atakuwa yuwataka kuoa, basi kuna mahali, kuna watu, kuna wazee humketisha. Kwa sababu mimi niliona sababu ya wao kufanya vile ni kwa nini? Mtoto wa kike nimesema yeye bado anafuatiliziwa sana, lakini huyu mtoto wa kike umemfundisha ndoa ni hivi, kuna hivi, kuna mambo fulani usifanye nini, sijui mambo kukaa vizingitini, mambo star mengi sana, star nafikiri anayafahamu. Lakini mtoto wa kiume humwambii huyu usimfanyie hivi, huyu mambo mengine ukimfanyia wewe waweza ona mazuri, lakini kwa taswira kwa ujumla ni mbaya. Kwa hivyo ipo haja ya watoto wa kiume pia, hasa wanapoingia katika ndoa, waweze kukaa na wale watu, lakini wakae na wale watu ambao wanayafahamu haya mambo.
Labda nitarudi kwako baadaye, nirudi kwa ndugu Star hapa na maswali mawili ambayo ningelipenda uyaangazie. La kwanza, hizi mila, desturi na maadili lazima kuna watu walikaa wakajaribu kuyapanga, si kitu tu ambacho kilishuka katika kutoka kwenye mti. Zipo baadhi ya mila ambazo zinakingana na baadhi ya maadili ya watu, kwa sababu kwa mfano tu nichukue katika mila ya Wataita, mkwe haruhusiwi kumpa mkono mamkwe wake, ambapo kwetu sisi kama Waswahili tunaamini kwamba mkono ni miongoni mwa heshima kubwa ambazo zipo.
Ni heshima.
Lakini kwa Wataita endapo umeoa huruhusiwi kumpa mkono mkwe wako, na ukimpa utamkuta kwamba yuwaotoa. Je, hatuoni kwamba kuna haja ya baadhi ya mila kukaliwa chini na zikapigwa msasa, kwamba mila hizi na hizi zisiende kinyume, ili mimi ambaye mila yangu inaniambia kwamba mkono ni heshima kubwa, napooa kwako Mtaita, isiwe kwamba nakosa ile raha ya kumpa baba mkwe wangu mkono na kumpa shikamoo. Pili, haruhusiwi mtu kula mahala karibu na mkwe wake, kwamba mimi basi nile kando, mkwe wangu ale kando. Wakati tumezoea kwamba tunapokuwa kwenye sherehe, mama mkwe wangu, baba mkwe wangu na wazazi wangu na mimi tumealikana, twala katika meza ya mzunguko au tumekaa chini kwenye jamvi twala. Lakini unahisi vipi kwamba wakwe zako wamefichwa chumbani kule, wewe umefichwa huku unakula? So hapa hatuoni kwamba, au niulize tu, ipo nafasi ya mila hizi kukaliwa chini kuzungumzwa? Na la mwisho katika masuala mazima ya mila, nirudi kwa vijana wetu kina Gatana, kwamba kumekuwa na baadhi ya issues ambazo kwa upande wa wazee waliweka mila zile, lakini kwa sasa tunaona kwamba zinaleta maafa makubwa. Zipo ndoa ambazo zinafungwa, kijana hayupo, mke anapelekewa ndugu yake kwenda kumuolea. Kimila, desturi inakubalika, haikingani na masuala ya dini. Lakini leo unakuta kwamba mtu anakwambia mimi siwezi ingia holini kwenda kumchukua mke. So ile holi ni mila na desturi, sio dini. Je, ipo haja star ya watu kukaa chini kuangalia zile mila za kwamba lazima nikioa nije nyumbani nichukue mke wangu mbele za watu nipige picha, wakati mimi kiimani yangu na dini naona kwamba hainiruhusu?
Kwanza twende hii ya kwanza uliozungumza,
Naam.
kisha tutakuja hii ya kuhusu hii ya mkwe, mambo ya kutoa mkono.
Naam.
Kuna vitu ambavyo vinaingia kwa sababu ye yule anayekataa mkono ni mila na desturi yake,
Naam. Naam.
na wewe unaona sawasawa una mila na desturi yako.
Naam.
Kimsingi, kama mngefuata ule mfumo tuliokuwa tuuzungumza kutoka tuanze kipindi, Mungefika mahali mkawa mumeelewana,
Naam. Naam.
Mm.
lakini hamukufikia, hamukutafuta msingi huo.
Mwafaka. Naam.
Pili, kidini, ukisikia dini yasema la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy, ni kwamba haipingani, haipinzani, haitenzani nguvu,
Min al-ghayy. Naam. Naam.
iko flexible.
Naam.
Mm.
Iangalie, tabu ni kuwa wengi mnaowatuma kujadili mambo haya, yeye anaofahamu gani wa dini na wa hizo mila.
Na dunia.
Mm.
Naam.
Dini tena Kiislamu yasema kullu amalu binniyat, sawa,
Binniyat.
Mm.
Naam.
Kila
kila matendo yanalingana na ile nia yako.
na nia yako.
Nia yako. Naam.
Sasa lazima gani? Lazima utoe mkono.
Mila na desturi yangu ni lazima nimpe mkono bamkwe wangu.
Je, yeah, very good. Waonaje ikiwa moyoni wewe unayo ile furaha kwamba no wamwelewa, kwa sababu pata kuja mvutano.
Mm.
Ama usioe katika nyumba ile.
Waweza kuoa huu mkono mimi nina mmoja
Naam. Naam.
Utoe kimoyomoyo.
ndugu yangu Mwalimu Maguzo, kama salamu waitoa moyoni, mimi sioni kwani lazima unipe mkono.
Naam. Naam.
Ile salamu alaikum warahmatullah, mpaka iwe hujui maana ili neno nilitamka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii mikono ya nini? Kama hii ndio nikakwambia, kama hii yatoka moyoni,
Furaha.
Mm.
mkono wa nini? Kwa sababu na waweza tumika kwa njia mbaya pia.
Mm.
Naam.
Mhm.
Ndicho wanachoepuka wale,
Waweza kutumika?
sababu baada ya mkwe alafu utamkwa na shemegi na nani.
Mm.
Sasa hapa alafu patakuja hisia mbaya kwenye mikono. Hatukujui, ndio mwanzo waanza kuingia bomani, hatujajua wewe mtu mwema na usafia ndio ankuleta. Sisi hatukujui. Tukikushiba tukakuzoea tukakuona kwamba mtu wa kisawasawa, wewe tandiko la.
Naam.
Kupa mkono.
Kuna watu hawajui mila ya wenzao, waweza kwenda nyumba ya mwanawe akalala kwenye kitanda, na mila za uliko haruhusu mkwe gani huyo ambaye alala kitanda cha mkwe?
Mm.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna watu, mfano mzuri ambao sasa hivi vizazi vingi vya sasa wanafanya, kutoka asubuhi tuko kazini,
Naam. Ndio.
lakini waingia nyumbani ya saa 6 ya usiku, watoto na mke ashalala.
Naam.
Mm.
Na si kwa kuwa kazini unatoka 6 ya usiku,
Naam.
Mhm.
ukitoka kazini wewe ndia wenda, si mbaya, lakini wapenda kupita maskani, wapenda kuamkwa marafiki, lazima ukanyake zako
Mm. Mm.
Labda unkwenda jaula, unkwenda jaula labda.
uende.
Mm.
Lakini yule mwenzio nyumbani kutoka asubuhi atafuta mtu wabadilishane mawazo, kuna maneno mazito yamkuja kutoka kwao.
Kumsemesha. Naam.
Wewe hujui kama ni kipande cha uume wako wewe ni kumtuliza yeye, kawa ana mahali aweza mwaga yale mazito alionayo.
Mm.
Kama ambavyo na wewe ukiingia nyumbani, pee mume wangu habari gani, alete mkwekee, hujui wewe afanya nini kwa sababu kufunzwa.
Mm.
Siku hizi
Je, kulikuwaje mtana wako leo?
star watoto wa kike wa siku hizi makoti na mashati wavua kusikiza harufu ya mafuta. Mbona nasikia harufu tofauti?
Very good. Sasa ngoja,
Si yale maadili ya kitambo ya kumvua kila kitu.
Ah.
Beo
Na kwa
Ah.
ngoja, utapoteza hiyo.
Ah. Ah.
Beo ulimshibisha vipi huyo akawa hakutilii shaka?
Mm.
Star bana, tukiangalia masuala haya na watoto wetu wa kike, hata ukafanya nini?
Ni swali, ni swali mwalimu.
Sikiliza Mwalimu Maguzo, mimi sitaki kujidai nazaliwa Maka
Naam. Naam.
Mm.
wala mimi shekhe.
Naam.
Mimi pia nilikuwa muhuni.
Ndio.
Mm.
Right?
Ndio.
Yeah.
Lazima umshibishe mwenzio akinaye kwamba hata sasa akija Safia
Naam.
Mm.
akidai naweza kumwona huyo Maguzo, ataitoa namba yake ni twa, kwa sababu ana hakika kwa naenda ruka hata juu ya kitwa umpate.
Nenda. Mm.
Naam.
Lakini wewe mwenyewe yeye ana mafuta ayajua ndio yaliyoko nyumbani, lakini wewe kile ukija wanuka mafuta mengi.
Ashatua kwangu.
Na katika watu wote, poleni dada zangu, mama zangu, hakuna watu wana network ya information mbaya kama mwanamke.
Naam.
Kwa nini?
High intelligence.
Kwa sababu maumbile yake na maumbile yetu ni vitu viwili tofauti. Hivi ndio vitu ambavyo nakwambia mkitaasisisha maisha basi itabidi watu wajifunze. Takwambia sisi maumbile yetu ni pressure cooker. Huyu aweza kuja akatukana, akafanya, akasema atakavyo, akaponda nyumbani kwenu. We kama mtu wa maadili, wewe utakuwa ni hivi tu. Siko kwa waogopa, waweza inuka ukampaga hedi moja tu akaanguka hapa, lakini wewe wajua kwanza ni mtukuliwa. Sasa wewe pressure cooker mpaka kile liwe laiva ndani, kile kifuniko cha juu kiteze ile ndio kitoe upepo.
Keze.
Hawa ni watu wa atoa tu. Peleleza kama ni mama, nyanya, shangazi, mke, aweza kuwa jikoni akasema peke yake mpaka wewe akakutia wasiwasi, ukaona pengine asema na wewe sijekaa wewe hujafahamu, ukenda ukamuuliza mke wangu ulikuwa wanita. Sasa sikiza jawabu yako wewe na wewe nini watu wa yao na wewe nani alokuita wewe? Hebu ichika kazi zako. Sasa hii ni nyumba ambayo iko moto, hii ndio anavyoendelea.
Naam.
Kwa sababu gani? Ile kwa hana mahali pa kupour out, kwa kumwaga yale yanayokuja kila siku.
Naam.
Tukulia tu, mimi nitakupa mfano na wewe unayeniangalia na kunisikiza pia, fanya hili jambo. Kama una mke ana watoto wawili wadogo, siku moja tu, nusu siku au masaa mawili, zunguka nayo wewe wale, alafu mwangalie huyu akaa nao siku ngapi, kila siku, kila wakati.
Naam. Naam.
Zunguka nao tu, hata kama dukani nenda nao alafu urudi nao. 1 hour, saa moja tu, kaa nao watoto wawili, nenda nao huko maskani wendazo, nenda nao wote hao.
Hawezi star.
Umeelewa? Sasa haya ni mambo yatakajadiliwa kwa upeo wa kufunzana kwamba la, tueleweni hawa wenzetu maumbile yao ni hivi.
Naam. Ndio. Naam.
Na huyu akipita mtoto wa kike sasa hivi akakokota viatu straight, Safia atamwangalia kwa huyu kwa kitu.
Naam.
Sasa ataanza kufikiri tu, manake hizi njeuri anifanyia. Sasa hapa pana Mwaguzo, pana Gatana, sasa amfanyia na anifanyia mimi, iko kitu ataanza kufuatilia.
Mm.
Na yule atafanya vile, atajitia teka na nini na mtu amfumba huyu, kwa sababu yeye anamlenga mtu wa huyu, na ajua kama mke kweli, basi naye mimi yule.
Mm. Mm.
Sasa hii ndio information technique yao hao.
Mm.
Aizavaliwa nguo huyu leso ikabebwa fumbo, akajua ambiwa yeye mara ya pili harusi ile iliyopita alinikokotea viatu ra ra ra.
Mm. Mm.
Sasa hii ya pili anivalia leso na lile neno. Sasa yeye akija akikutilia, mwalimu Mwaguzo, pole kama nakukosea, wewe na yule fulani mwajuana, wewe wajitia mkali
Fulani yupi?
Hapo kweli.
mkali, akishatajwa jina si ushajua wewe yupi.
Sasa hapo star.
Kujuana vipi? Wamaanisha nini? Wamaanisha nini wewe?
Au ukitembea naye hivi njiani, akikuangalia huyu mwingine tu, yewe atakuanzia kwamba waona sikumuona, unafikiri sikumuona alivyokuangalia wewe, na wewe hata hujui. Sawa, lakini ni dalili ya kwa yeye akupenda. Angekuwa akupendi huyu, angekuwa akundia pua, angekuuliza maswala hayo kabisa, kwa sababu angekuwa na mwenzio ankuwekea spare kando.
Naam, naona kwamba dakika zinatupa kisogo hapa na naarifiwa kwamba nimesalia na dakika 3 hivi. Kwa hivyo labda nichukue dakika moja ndugu yangu Gatana. Narudi pale kwako ambapo ulikuwa tunaangalia masuala ya mila, desturi na tamaduni. Je, kwako ni furaha ya wewe mke kumtafuta mwenyewe ama bado ni furaha mke utafutiwe na wazazi? Lakini tuzingatie mila na desturi.
Mi naweza sema vyote viko sawa. Kuna kutafuta na kufata mila, kufata desturi na maadili yake. Alafu pia kuna kutafutiwa, kwa sababu mimi ninacho imani mzazi wako siku zote ndio mtu wa kweli peke yake uliyebaki naye humu duniani, na hawezi kukubali hata siku moja kukupeleka mahali pabaya. Na ndio maana mimi huwa najaribu kutofautisha ndoa zetu na ndoa za zamani. Wazee wetu walikuwa wanachaguliwa miji ya kuingia, lakini ukiangalia historia zao walizaa watoto wengi na walidumu na wake zao. Lakini leo hivi vichwa vyetu sisi kwamba chombo kile mwataka Sitake chombo kile.
Ndaki.
Mwisho wa siku mwaka mmoja imeenda. Kwa hiyo mimi naweza simama pande zote. Mimi ningekuwa nimechaguliwa na mzazi wangu, basi filmia mamangu umenichagulia wewe, unahisi kwamba ndiye ananifaa, basi inshallah acha nimwombe Mwenyezi Mungu tulifanya hili kwa naam.
Lakini Gatana huwa haitoshi ile.
Yes.
Mama aweza kuchagulia mke mzuri, lakini nakwambia pana ndoa, harusi ile, pana na unyumba.
Yes.
Nyumba.
Unyumba ndio mzito sasa. Yaani la ndani ya hii room, hiki chumba lisitoke.
Ndio. Naam, naam, naam.
Mimi naweza sema wacha nisimame hapo kwa leo, lakini mimi nitaomba mjadala utakaokuja kwa wakati mwingine, basi hii mada tuipanue kwa upana.
Naam. Nikija kwako kwa Sister Sofia kwa dakika moja hivi ambayo imesalia, kwamba Mungu amekujalia umeweza kupata watoto wa kike na wa kiume.
Naam.
Kumeweza kuja mume kutaka kumwoa binti yako, kwamba labda kwa masuala ya kwamba kwa sasa watu wanakwenda na wakati, wewe kama mzazi unawezaje kulichukulia suala la mtoto wako wa kike kukuletea mchumba au mume, mamangu nimekuja na huyu ndiye mwenzangu ninayehisi kwamba nitaweza kuishi naye?
Nafikiri kwa haraka, vile ninavyoona mimi mambo yanavyokuwa, wewe utakuja useme huu nimekuja naye, lakini unapomleta kama vile huwa umekuja kuomba watu waende wakatangaze, ama sema waende kwao, waende wakaseme sisi labda kijana wetu ametutuma ama ni hivi na hivi. Lakini katika hali kama ile, iwapo mimi kama mzazi nitajua kuna tashwishi na jambo lile, kuletwa kwa ule msichana sitamfukuza, madhali ashaletwa. Na kitambo aletwe ni kwamba nimejenga mazingira ya mimi mwanangu kuona kwamba hakuna shida mimi kuchukua msichana kumleta ndani ya nyumba kujadili swala kama lile. Kama nitakuwa basi mazingira yale nilikuwa nimeyatengeza mimi, basi nafaa niwe nimejitayarisha kukabiliana nayo. Lakini iwapo kama nitakuwa sahihi wanakutana huko nje, lakini mazingira bado ndani ya nyumba niwe nimeweka kwamba fanya ufanyavyo, lakini mambo ya kuletewa wasichana hapa alafu niambie ni huyu, kesho kutwa tumejiokota tumeenda, kabla tufike tuambie yule simtaki tena na hiyo nafikiri itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo jambo muhimu mimi nitasema siwezi wapinga kukutana kule nje, lakini lazima tutengeze mazingira kwamba ile heshima ndani ya nyumba ibakie pale pale ndani ya nyumba. Maana mimi kwangu mimi nachukulia, mimi nishike mkono, mimi kama msichana nimeshikwa mkono guu mosi guu pili mpaka ndani ya mji wa wenyewe, ati nimewekwa sitting room, mama baba ni huwa nachukua kidogo, kuna heshima pale imevunjika.
Labda nikirudi kwako Stanik kwa dakika mbili hivi zilizosalia, kwamba mila, desturi na tamaduni, tumeona baadhi ya watu wa jinsia fulani kuweza kukatazwa kuweza kuwazika wake zao wa halali kwa kisingizio cha kwamba hawakumaliza kulipa mahari. Kwako suala kama hili lina nafasi gani?
Kwanza swala la mimi nitakupa mfano wangu mimi nyumbani kwetu na dada zangu mimi ambao wameolewa.
Naam. Naam.
Sijui kama watakaoangalia na nyika mtaamini, lakini dadangu aliolewa mwisho mahari yake ni shilingi 1000.
Naam. 1000 shillings. Kwa hiari yake, ama wewe star ulisema hivi ndivyo itakavyokuwa?
Wa kwanza hiyo ndio msimamo wa Sheikh Abdullahi Nasir.
Naam.
Wa kwanza aliolewa kwa shilingi 400 na msahafu mmoja, mengine mtapanga wenyewe shauri yenu.
Naam. Naam.
Wa mwisho huyo na elimu yake ya form 6 ampiga first student Afrika,
Naam.
alafu ni doctor,
Naam.
shilingi 1000.
Naam.
Mengine hataki kujua, wewe mpe 1000 yake tu.
Sasa tumweke kando Sheikh Abdullahi Nasir, twaja kwa Sambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir. Haya masuala ya mila na desturi, kwamba wapo watu, nafikiri utakubaliana na mimi, mke Mwenyezi Mungu amemuhitari, amefunga macho, lakini yuambua mke wako huyu nenda mzika kwangu kama mzazi, kwa sababu hukumaliza mahari yangu.
Very good. Narudia pale pale mwalimu, kwamba wewe alipokuwa umuoa yule hamkushibishana kimawazo.
Naam.
Yeye yule angewaambia kwao kwa nkafa kama leo atakayemizika ni huyu, mambo ya mahari antimiza vio yenu. Lakini wewe ulikuwa mume wa masharubu na ndevu tu, ukali nyumbani, hukulea nyumba.
Na vishati.
Kama ili swala limemuuliza dada Safia kuhusu unletewa kijana cha kiume au cha kike nyumbani, na yeye ameijibu, lakini hakuifafanua kwa mapana kuhusu kujenga mazingira.
Naam. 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 Naam.
Yule mtoto hawezi subutu kuleta mtoto wa kiume nyumbani au wa kike nyumbani kama wewe umelenga mazingira mazuri.
Naam. Naam.
Angezungumza hata miaka elfu na yule mtoto wa kiume angemleta, sababu ajua mimi ukishatoka yeye mimi nitauliwa, si kwa kuwa utamuua, lakini ajua mimi nitakuwa ndio nyumbani sina maana tena.
Naam. Naam. Sina maana labda kutoka imekatwa.
Ili huyu mpaka kufikia kujisikia huru akamleta, ni nyinyi wazazi mnaweka mazingira
Naam.
Mazingira mabaya
huru kwa ndo naye.
wakati wowote.
.com.
Sasa na .com shakwambia ni mipango na mikakati iliyofanywa na ikakamilika, ambayo nyinyi licha kwa hamwijui, hamuna nyinyi taasisi ya kupambana nayo hayo mikakati na mipango. Kwa hivyo tuna vizazi vingi sana sasa hivi. Mimi naweza kukwambia Mwalimu Maguzo, generation 5, vizazi vitano vishakufa, umri wa miaka 50, wa miaka 40, wa miaka 30, miaka 20 na miaka 10.
Naam. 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 Naam.
Hatuna matumaini ya mustakabali mwema hivi ninavyoona mimi.
Naam.
Ukisikia watoto waimba nini, ukiwaona mahali pana harusi, hata kama hawakualikwa, wakifika kama pagwa ngoma wateza vipi?
Naam.
Ukipanda matatu ukawaangalia, ukikaa mtaani au ukapita maskani wankawa la Meruni, pana visichana vapita, ukasikia maneno ya rushiana,
Wavaa vipi?
then ujue kwamba jamii kama haikujipanga hakuna matumaini ya vizazi vitano, generation 5 zimepotoka kwenye jamii. Lakini wao kwa sababu hawajui huu upande tunaozungumza, wao waona wako njia.
Yes, sawa.
Yes, sawa. Naam, basi kama kawaida, kama tulivyo mila na desturi, ni kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Basi ndugu mtazamaji, pale ulipo, ninaweza kukuomba kwa heshima na taadhima ya kwamba kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku ya Ijumaa baada ya swalatul Juma au mwendo wa saa 8. Tunakuomba kwa sasa usikose kipindi hiki, na kwa faida nyingi ingia katika YouTube channel yetu, subscribe kwa Al Shifaa Online TV ili uweze kupata makala mingi kama haya. Ungana nasi siku ya Ijumaa muda kama huu ili uweze kufaidika na jinsi ya kuweza kuposa harusi na tamaduni za kiasilia. Alamsiki.